Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Kula Joseph, ni mshirika wa mahali hapa.
Karibu Kurwa.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa alionitendea. Ni amenitendea mengi, nitafupisha.
Twende.
Mimi nilikuwa pia nasumbuliwa na jini mahaba.
Ndio.
Limenisumbua muda mrefu sana. Nilikuwa naota na zini hata nikiwa mdogo, nikiwa sekondari.
Ndio. Oho.
Nilikuwa sijui ni nini, na nilikuwa siwezi kumwambia mtu kwamba kuna kitu kinanitokea kwenye ndoto, kitu kama hicho. Nilikuwa hata wengine wakiongea mimi nanyamaza kwa kipindi hicho, mpaka ilikuwa kama jambo la aibu. Ilifikia mpaka hiyo jini mahaba nikijitahidi kuomba, yani ndo nazidi, yani ndo inazidi mpaka namuona giant spirit anakuja, mwanaume mkubwa, unakuta lazima aniingilie. Na ikishafanyika kitu kama hicho, unakuta nakosa amani, nakosa furaha, kibali nacho kinakosa, nakuwa mtu wa faraka. Yani unakuta saa nyingine siwapendi tu watu. Lakini namshukuru Mungu, tarehe 4 mwezi wa 4 baba alisema kutakuwa na maombi, watu wafunge na kuomba kwa ajili ya kufunguliwa na hiyo jini mahaba, kama unajua inakutokea. Na namshukuru Mungu nilifanya hayo maombi, na siku hiyo siku tunakuja hapa kanisani kufunguliwa, Mungu alinidhihirishia. Nilikuwa nimeolewa, tena sio mkaka, mbaba, mtu mzima kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nilivyofunguliwa, Mungu akanionyesha, ananiambia ondoka, ondoka, akachukua mdada mwingine, mimi nikaondoka. Kwa hiyo tangia hapo sisumbuliwi na hiyo kitu tena.
Amen.
Hizo roho ni mbaya.
Those spirits are very bad.
Mtu akiwa na roho hiyo, ili endelee kukamata vizuri,
Once a person is in that spirit, for it can capture, hold you down.
inaharibugi njia za baraka za mtu
It destroys the ways of blessing of a person.
na kukataliwa.
And that you're going to be rejected.
Kila kitu unachofanya hautafanikiwa.
Anything you try to do, it won't prosper.
Zinazuia namna hiyo
They stop things like that, so you can be their captive.
ili uwe mateka wake siku zote. Kama nilivyosema, leo pia utafunguliwa wewe ambao ulikuwa umeteswa na hali hiyo.
As I say today also, you'll be free to you that you've been suffering from that spirit.
Amina.
Na kingine pia namshukuru Mungu, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa pili,
Ndio.
ilikuwa siku ya Jumapili ibada. Mungu akamsemesha baba kwamba nimefungwa na roho ya mikosi, nizunguke tu nizunguke, mwisho wa siku nichoke. Na ni kweli nilikuwa na hata nikiomba najikuta najiuliza mbona maisha yangu hayaendi. Na hicho kifungu nilikuwa najiuliza ni nini, lakini namshukuru Mungu siku hiyo Mungu akamtumia bishop kunifungua. Na ilikuwa ni mikosi, ilikuwa inaambatana, yani sio kuzunguka tu. Mimi mwenyewe nilikuwa naweza nikakaa hivi, nikatoka tu nikaenda nikazunguka, ili mradi tu nipate ule mzunguko. Na hata nikiwa ndani nataka kwenda sehemu, nitachelewa tu, nitazunguka nitazunguka. Na siku hiyo namshukuru Mungu alivyonifungua kupitia bishop. Mungu akanionyesha nilivyofika tu hivi, Mungu nile nalala hivi kidogo, nasema ngoja nijipumzishe. Nikaona nimesimama naona waganga wanazunguka wanazunguka wanazunguka. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenitoa kwenye hiyo hali. Na hiyo hali ya mikosi nilikuwa hata mtu akiniangalia hivi, akitaka kunipa mkono hivi, anafanya hivi, au nikimpa mkono unaona anafanya hivi. Kwa hiyo hali angalau sasa hivi yani sioni tena. Na ile ibada ya tarehe 3 mwezi wa 3 Jumapili, Mungu akamtumia Pastor Laki katika unabii akasema, wale ambao wamefungwa na mikosi leo nitawatakasa. Hata mimi Mungu alinitakasa na akanionyesha kabisa ninavuka kwenye ulimwengu wa roho, ninavuka kwenye vinyesi. Kwa hiyo tangia hapo sijawahi kuona mtu anaogopa hata kunishika mkono. Namshukuru Mungu. Sasa hivi najisikia niko huru, na pia Hata siku nilivyofunguliwa nikashangaa nimefika hivi sebleni nazunguka. Ni kama Roho Mtakatifu ananiambia unataka tena uzungushwe. Nikakataa, nikaa nakataa, sitazunguka. Mimi nilikuwa hata ndani tu nazunguka hivi, ili mradi tu nazunguka, lakini baadaye siku hiyo ndo Roho Mtakatifu ananiambia ndo hiki.
Wewe mwenyewe tu ndani kwako hapo.
Nikakaa nakataa, sitaki kuzunguka. Na hata katika maamuzi yangu angalau sasa hivi ninaweza nikaamua, naweza nikafanya kitu nikasema lazima nifanye. Lakini kabla ya hapo mimi nilikuwa lazima nikae muda mrefu, ichukue muda wa kufanya maamuzi ya kitu.
Sasa unaona wadada wanavyoteswa na haya maroho kabisa.
You see how ladies are suffering from those spirits.
Yaani hata mkono mtu hawezi kukupa, maana ile roho inamzingira. Hata ukifanya ni kama mtu anapata ataki ndani yake bila yeye kujua huyu dada amebeba nini.
People could not even shake hands with her because whatever they try, they feel like something that was not okay.
Mikosi isiwepo juu yako tena,
Misfortune won't be upon you.
kibali kiwe juu yako.
Favor will be upon you.
Na wakati mwingine utakuja hapa ukiwa unashuhudia juu ya kazi nzuri unaifanya
Another time we come here, we testify for a good job, and God will give you favor and you will get married.
na upendeleo wa Mungu wa kuolewa pia. Jesus name. Asante.
Thank you.